Amesema kwamba sisi hatuna vitabu. Vitabu viko pale vingi tu. Tena tunavyo vitabu vya hadithi, vya Qur'an, tena kila sampuli. Kwa hiyo ache uongo kwamba vitabu hatuna kwa sababu ya kamera. Hapana, vitabu tunavyo na vingi kabisa, hatuna shida. Na kitabu chochote sisi tunaweza tukakitumia, hatuna shida, ila makubaliano tulikubaliana wote sisi na Wakristo. Kwa hiyo sitakujifanyia wewe mjanja kukubali vitabu kwenye kamera wakati kule nje tumekubaliana wote tusitumie. Tusibebeshe mzigo wakati wote tuliutengeneza. Lakini pia tunataka kuonyesha Waislamu tunaposema tunamfuata Mtume MOHAMMAD. Mtume MOHAMMAD ni nani? Mtume MOHAMMAD katumwa na Mungu, kapewa kazi maalum ya kuja kuongoza ulimwengu, kisha watakayemfuata awapeleke moja kwa moja mpaka peponi kwa kutumia muongozo wa kitabu cha Qur'an, sura 14 aya ya kwanza Qur'an. Sikiliza vizuri, baadaye ukose maswali ya kuuliza kuhusu ulokuja kulalamika. Wewe unalalamika tu basi. Bacha.
Naam.
14:1 Qur'an inasemaje?
Inasema Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki ni kitabu kilichokiteremsha kwako ili uwatoe watu katika giza uwapeleke katika nuru kwa idhini ya Mola wako.
Hiki ndio ndio Sikiliza. Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho MOHAMMAD kapewa na Mungu. Hii Qur'ani iwe ndio mwongozo wa wanadamu ambao MOHAMMAD kapelekwa awaongoze kwa kutumia kitabu. MOHAMMAD ni mtume, MOHAMMAD mwalimu, kaambiwa kitabu hiki wafate ili kiwaongoze. Endelea.
Naam, uwafikishe katika njia ya yule mwenye kushinda na mwenye kusifiwa, naye ni Mwenyezi Mungu.
Ndio. Takbir.
Allah.
Kwa hiyo ukiifuata Qur'ani ambayo imefundishwa na Mtume MOHAMMAD itakupeleka kwa yule mwenye nguvu na mwenye kushinda ambaye ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwanza uelewe kwamba kitabu cha Waislamu Qur'ani ni mwongozo, ukiushika utakupeleka kwa Mwenyezi Mungu. Huyu MOHAMMAD mwenyewe ni nani kwetu? Mungu amempa sifa gani? Qur'ani sura 3 ya 164. Unalishwa maandiko tu sasa hivi.
Naam.
364. 164.
364 Al-Karim inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Aha. Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa Waislamu alivyowaletea mtume miongoni mwao aliyewasomea aya zake na anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma, na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotofu dhahiri.
Ndio. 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 Sawa. Ndio. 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 Aha. Ndio. Mwenyezi Mungu anasema MOHAMMAD kamleta nikatufanyia ihsani Waislamu. Kumbe MOHAMMAD ni mwalimu, amekuja kutufundisha kitabu na hekima, na ndio maana akasema laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabli la fi dalalin mubin. Kwa hiyo MOHAMMAD ni mwalimu, amekuja kutufundisha sisi Uislamu. Na sifa ya Mtume MOHAMMAD alikuwa ni mpole, alikuwa ni laini, ndio maana anapata wafuasi wengi. 369 Qur'an.
Naam, 369
169. Hii faida yake kwanza duniani, alafu huko tunapata nini?
369 Al-Karim inasema A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Unasemaje? 359. 359.
Basi kwa sababu ya rehema itokao kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio. Kwa sababu ya rehema itokao kwa Mwenyezi Mungu,
umekuwa laini kwao ewe MOHAMMAD,
fabima rahmati min Allahi linta lahum. Ehe.
na kama ungekuwa mkali na mwenye moyo mgumu,
MOHAMMAD duniani ungekuwa mkali na moyo wako mgumu, walau kunta fadhan ghalidha alqalbi. Ehe.
bila shaka wangalikukimbia.
Ndio watu wako wangekukimbia, usingepata wafuasi. MOHAMMAD umekuwa mpole, umekuwa rahimu, ndio maana Uislamu kila siku unapata wafuasi wengi kwa kupitia kwa Mtume MOHAMMAD, kwa sababu ni mwalimu aliyetulia.
Sallallahu.
Faida ya kwanza, tunaye mwalimu katufundisha kumjua Mungu na tunaishi kistaarabu, na ndio maana leo tuko hapa tunafundisha Wakristo. Endelea.
Basi wasamehe,
No, fa'afu anhum
wasamehe na uwaombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu,
wastaghfiru lahum.
na ushauriane nao katika mambo.
Ndio. Washawiruhum fil amri. MOHAMMAD kaambia shauriana nao katika mambo. Huyu ni kiongozi anafaa duniani, ndio maana tunafanikiwa kwa mafanikio makubwa kwa sababu ya ushauri wake. Maliza.
Na ufungapo nia mtegemee Mwenyezi Mungu tu.
Na tunapofunga nia basi. Kwa tukitaka jambo lolote hatutegemei chochote, tunategemea kwa la ilaha.
illa Allah. Huyu ni mwalimu. Sasa tukimfuata Mtume Muhammad tutapata nini sasa huko? Ndicho tukapiga kelele. Tuna kitu kikubwa, hatuwezi sasa tukamfuata Muhammad tumeacha mambo yetu alafu kule hatuna kitu chochote. Hapana, tumeahidiwa kitu kikubwa. 43:68 Qur'an.
Naam. Inasema, enyi waja wangu mlio wazuri,
Ndio. Sikiliza, Mungu anasema enyi waja wangu mlio wazuri,
hamtakuwa na hofu siku hiyo,
kiama sisi hatuna hofu, ndio maana tunatamba, hatuna wasiwasi. Wenda acha ujui.
wala hamtahuzunika.
Hatutokuwa na hofu wala hatutohuzunika.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, nao walikuwa Waislamu kamili, wataambiwa ingieni bustanini, peponi, nyinyi
Waja wangu, ndio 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 ndio, sisi wanaume
na wake zenu
na wake zetu.
mtafurahishwa humo.
Takbir! Kwa hiyo kumbe sisi uwezo kwenda peponi paradise tunayo, ndio maana hatuna wasiwasi.
Allahu akbar.
Tulikuwa tuna shida kukimbia kutoa aya. Kwanza mwalimu Kinyogoli alichofanya, unajua huyu teacher, kwa alichofanya kwanza katandaza miwaya vizuri kabisa, alafu mtu kaja ikawa amempiga shoti. Sasa mimi nimekuja sasa kuja kufanya ushonaji baada ya kufanya operation. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kwamba uwezo wa kupata pepo sisi tunayo, lakini nashangaa kuna mtu mwingine kaja hapa akasema sisi wana wa Israeli, na wakaambiwa wana wa Israeli nyie wote mpo, akasema mpo. Na mimi ngoja niulize, wana wa Israeli mpo? Nyosheni mikono. Wana wa Israeli wanaoiamini Biblia mpo? Biblia inasema uongo? 7:12 Joshua. Nyosha hivyo hivyo baadaye.
Yoshua
7:12 faster, dakika bado mbili.
7:12 Yoshua.
Inasemaje?
Ndipo saa
Ndiposa,
wana wa Israeli, wana wa Israeli,
rudia tena, msikatae na mkiacha kunyosha sehemu.
ndipo saa wana wa Israeli hawataweza kusimama mbele za adui yao,
Ndio nyinyi kama mnatufanya sisi ni maadui, bwana, hamwezi kusimama mbele yetu sisi wasomi sana, tuko kwa Muhammad. Endelea.
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wana wa Israeli
Ndio, kwa sababu Israeli mmelaaniwa nyinyi.
wamelaaniwa.
Ni mimi au Biblia? Ni mimi au Biblia? Biblia inasema wana wa Israeli mmelaaniwa na nyinyi mmenyosha. Afu nyinyi wana wa Israeli gani mnaishi hapa bila passport, immigration haikuangalieni? Sasa kama nyinyi wana wa Israeli Biblia imesema mmelaaniwa, na waliolaaniwa wanakwenda wapi? Wanakwenda motoni. Sasa tunashangaa, Ndacha unafundisha nini watu? Hivyo Wakristo wote nyinyi hamna mwalimu mpaka Ndacha na kuingizeni chaka? Hebu badilisheni mwalimu mwingine. Bado dakika moja sasa. Msomaji 22:15 Qur'ani, aya yangu ya mwisho nikakae.
Ndio. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haraka haraka. Kwa Muhammad ndio tunategemea. Maliza 15 haraka.
22:15. Anayedhani ya kwamba
Mtu yeyote hapa katika nini wa Kristo anayodhania kwamba ndio
Mwenyezi Mungu hatamnusuru, hatamsaidia mtume katika dunia na akhera,
kama watu wanajua hapa duniani Muhammad hafai kama nyinyi mnavyomkataa Muhammad, Msipate taabu wa Kristo.
asipate tabu. Basi na afunge kitanzi juu
Ndio miti ipo, tafuteni kitanzi mwende kwenye miti juu mjinyonge kama
ajinyonge, hataki kuyaona haya.
mtakuwa unasema kuona Qur'ani, vitanzi vipo, tafuteni miti mkajinyonge. Takbir! Nadhani wale waliolaaniwa wameelewa vizuri. Salamu alaykum.